Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Poleni sana na karibu sana kwa ndugu yangu marehemu Kanumba. Mama, shikamoo. Kwa majina naitwa Muhogo Sudi Jumapili. Kwa kazi naitwaga katika Kajambazi. Kwenye kazi nimefanya kazi na Kanumba na nje na ndani ya kazi. Na maana nje nilikuwa kama mlinzi wake binafsi, ndani ya kazi nilikuwa cheza kama karta zingine nanipatia. Kwa lugha yetu wasema bodyguard wa Kanumba. Sina mengi la kuongea, ni kushukuru na kumpa pole mama na hongera kwa sababu kizazi alichokiacha ni kikubwa kuliko Kanumba alivyokwenda. Leo tuna miaka 13, watu wote hapa jumuika ajili ya marehemu Kanumba. Kwa ndugu mimi naona Kanumba mimi hajafa. Sababu huyo aliyekufa jina linapotea. Kama sisi na watu na kazi na mtu anatoka mbali anakuja. Mama, usijali watu, ujali utu wa watu. Basi. Watu kuja ni wale wenye Mungu alikubariki pamoja na wewe. Asikuja usimjali kwa sababu yeye hujui utu wako. Na Kanumba amesaidia wengi, na kuwepo kwake na kuondoka kwake sisi tutanufaika na tuendelee kuwepo. Tudumishe uwepo wake hata kama amelala kitu tambue kama Kanumba bado yu hai. Sina mengi ya kuongea, nashukuru kwa ujio wenu. Asante.
Za sanaa nadhani wengi wananifahamu, mimi natumia Mama Masai. Mama Masai. Jamani, yani kiukweli kuna vitu alivyoongea huyu wanko, yani vimeniuma, alafu vimenichoma. Niseme kwanza mimi nimeanzia Kaole Sanaa Group na mdogo wangu Johari na marehemu Steven Kanumba. Nimemlea kwenye sanaa. Na mama yake ni rafiki yangu toka miaka ile mpaka leo, yani hatujawahi kuachana hata siku moja. Lakini kiukweli tumefanya kazi kubwa sana na huyu mama. Inaniuma kwa sababu hata jana nimeona voice over zake kwenye magrupu kama matatu, manne, matano bila kukosea. Akiwaambia watu jamani, kesho ni Kanumba Day, kesho ni Kanumba Day. Lakini nikiangalia hapa hata mmoja wallahi lazima simuone. Mimi nilikuwa na safari leo ya Dodoma, kuna kazi naenda kufanya kesho, lakini nimeacha nikasema sintaweza kwenda, siwezi kumwacha huyu, ni mwenzetu, tuko naye kazini. Kwa nini leo niende nimwache mwanamke mwenzangu? Jamani, wasanii tupendaneni, tuwe na mshikamano, tusiangalie huyu ni nani na huyu ni nani, tuache matabaka. Ameongea mengi sana anko wangu, ameongea mengi mdogo wangu Johari. Hebu tuyafuate yale aliyoongea, wale yaongea. Ameongea kuna Masai mwenzangu huyu hapa jamaa, tuko naye Jia kule kwa Azizi, tamthilia ya Jia naye tuko naye, na kuna ameongea msanii mwenzangu Almas. Yani yote mimi naona ni kwa ukweli, yani yanauma kwa ukweli. Yani nikiangalia zile voice over alizozituma jana mama kwenye yale magrupu, hakuna hata msanii mmoja yuko hapa. Ni hatari sana. Naangalia hapa ni wasanii tunayewaona hapa ni watoto wadogo, wengi ni ya underground, yani wale watu wakubwa, yani wale wasanii tunayowajua walifanya kazi na Kanumba hatuwaoni. Wache matabaka wasanii. Niseme tu labda nimalizie, mimi ni Masai jamani, Kiswahili vizuri sijui, na donoa donoa, najitahidi kudonoa donoa, lakini naomba na yule jamaa pale Kavitani aje azungumze hata mawili matatu, sijifiche sana Kavitani. Asanteni jamani, upendo, upendo, upendo wasanii.
Mimi kila siku wanakiomba, nasema watu tuingiwe na hofu ya Mungu, manake wote safari yetu ni moja, sio kusema mwingine kwa vile mimi ni star siwezi kufa au siwezi kupatwa shida. Mi naomba kwa kweli tasnia yetu ya movie, naomba sana Mungu ashuke kati yetu, tuwe na upendo wa kweli, tushikamane. Kwa mfano kama leo, yani nimefarijika sana. Na waomba wasanii wote, uwe star usiwe star, Mungu achagui. Kama angekuwa anachagua matajiri wasingekufa, lakini Mungu achagui, ni wote, njia yetu ni moja. Ninachoomba pale msanii mwenzetu anapopata shida, tushirikiane, tushikamane, sio tufate majina. Asante sana.
Habari.
Ah, salama kabisa.
Leo ni siku ya kumbukizi ya miaka 13 tangu kufariki kwa legend wa Bongo Movie Steven Kanumba. Wewe unajiita Magembe Kanumba. Ni kwa nini unajiita Magembe Kanumba?
Yote hayo ni kwa sababu ya kumwenzi ndugu yetu marehemu Steven Charles Kanumba. Na hata mlivyoona siku ya leo tumejumuika pamoja, tumemsupport mama, tuko pamoja katika kumbukumbu kwa sababu ndugu yetu alikuwa ni legend na hatuwezi kupinga kwamba Kanumba alikuwa ni mtu ambaye amefanya makubwa kabisa katika tasnia yetu hii ya Tanzania.
Yeah. Yeah. Unajisikiaje kwa siku ya leo kufika hapa na ni mara yako ya ngapi kufika katika matukio haya kuadhimisha siku ya Kanumba Day?
Kwanza najisikia furaha sana, amani, na ndio mara yangu ya kwanza kufika katika Kanumba Day siku ya leo. Nimefarijika sana. Pia nimejifunza vitu vingi kwa sababu nimejifunza kwamba kuna maisha ya duniani na kuna maisha mengine ambayo Mungu anaweza akatuweka katika nyumba ya milele kama ilivyokuwa kwa ndugu yetu Steven Charles Kanumba tulivyopo naye, lakini sasa hivi hatuko naye. Kwa hiyo nimejifunza kwamba tuishi kwa upendo sana, kwa sababu upendo ndo kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ningependa kuambia watu wote tuweze kuishi kwa upendo.
Naam, kitu gani kikubwa ambacho katika maisha yako yote unakikumbuka kwa Steven Charles Kanumba?
Kitu ambacho nakikumbuka ni ubora wa kazi zake ambazo alikuwa akizifanya, kwa sababu alikuwa akizifanya kwa userious na umakini na ndoto kubwa ambayo alikuwa ameibeba.
Naam.
Yes, kulingana na taifa letu pamoja na maisha yake, kwa sababu alikuwa akilipigania taifa letu katika tasnia ya filamu nchini Tanzania.
Ya filamu. Ya, bana, kikubwa sana ambacho tunakitizama hapa ni kwamba Kanumba tangu amefariki ameacha pengo kubwa sana katika tasnia ya filamu. Unadhani mpaka sasa tasnia hii imepata mzibaji ama pengo lake limezibwa?
Kwa hapo siwezi kulijibia hilo swali kwa sababu waigizaji bado ni wengi Tanzania na kila mmoja anafanya kazi kadri ya uwezo wake aliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni swali gumu sana hilo ila tuzidi kumwenzi marehemu Steven Charles Kanumba.
Yeah.
Ndio.
Okay. Ukitazama wewe ni msanii ambaye unafanya Bongo Movie pia na umekuwa ukifanya movie like kama Kanumba, watu wengi wamekuwa wakikufananisha sana na Kanumba, ikawa gumzo sana bwana kuhusiana na swala hilo. Wewe unahisi unaweza ukaziba pengo?
Ni kumtegemea Mungu. Mimi nahisi kuziba pengo la marehemu Kanumba ni kumtegemea Mungu, kwa sababu naye alikuwa anamtegemea Mungu, Watanzania wakampenda.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi kufanya kazi yangu kwa weledi mzuri, kwa kipawa ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, Watanzania wakiipenda, naweza nikasema nitafanya kazi kwa nafasi yangu, lakini siwezi kusema labda naleta competition na Kanumba.
Na
Kanumba aliweza kufanya kwa kiwango chake na mimi sasa nitafanya kwa kiwango changu.
kiwango.
Kuhusu kufananishwa na Kanumba yani hiyo ninaweza kusema kwamba kama wanavyosema tu duniani ni wawili wawili, lakini kikubwa mimi ninachokiangalia sana ni kwenye kazi. Kufananishwa na Kanumba haiwezi kunipa sifa mimi labda kusema ndo ninajua. Hapana, kinachotakiwa mimi nifanye kazi zaidi, yes, ili kufikia malengo. Lakini kibakia kwamba nafananishwa na Kanumba, nafananishwa na Kanumba, haiwezi kunisaidia chochote. Cha msingi ni kufanya kazi nzuri, kazi ya maana, kazi ambayo inaweza kuenda mbele zaidi.
Kwa ukubwa wa Kanumba unavyofahamu wewe na idadi ya watu waliofika leo hapa makaburini hapa katika kaburi la mpendwa wetu Steven Charles Kanumba, unadhani ni iko sahihi ukilinganisha kwamba amefanya kazi na watu wengi sana?
Mimi naweza nikasema kwa mapenzi ya Mungu ipo sahihi, kwa sababu kila mtu kuna the way jinsi anavyokuwa na mapokeo yake. Ndio maana tunasema kwenye tunapoishi na watu tuishi na watu kwa upendo. Kanumba aliishi na watu kwa upendo akiamini kwamba ataishi nao siku zote za maisha yake. Lakini wale watu ambao aliishi nao kwa upendo walifanya kazi na yeye pamoja, lakini tunawaona siku kama hii Kanumba Day hawajaweza kufika. Kwa hiyo nashindwa kuelewa, nashindwa kuongelea kwa nini hawawezi kufika, kwa sababu ni hiyo tunaweza kusema kwamba ni kila mtu na upendo wake the way alivyo.
No, yeah.
Umeona? Mimi sijai kufanya kazi na Kanumba lakini nimeweza kufika.
Umefika, yeah.
Yes. Na kuna waigizaji wengine wengi wameweza kufika na hawajafanya kazi na Kanumba.
Hoja, okay.
Lakini wapo waliofanya kazi na Kanumba hawajafika. Kwa hiyo mimi ninachosisitizia tu kwamba ni upendo na amani. Tuna maisha ambayo ya kuishi duniani na maisha mengine ambayo tunaenda kuishi ya milele ambayo tunachukuliwa na Mungu. Kwa hiyo tunapoishi duniani kwa upendo, basi hata tukitangulia mbele za haki, upendo hudumu vile vile. Lakini sio kwamba tunavyoishi duniani tunaonyesha upendo, Lakini anapoondoka mpendwa wetu, basi ule upendo nao unaisha, unapotea.
Unapotea.
Ni kitu ambacho tujifunze jamani, na naomba nitoe wito kwa waigizaji ambao ni wakubwa kwa wadogo, tuwe na upendo. Mimi nasisitiza kwenu ni upendo tu.
Nikushukuru sana kwa time yako mzee wangu. Bless up. Wenzetu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi niwashukuru tu nyote kwa kujumuika leo. Ninaona kuna tofauti kidogo. Mwaka jana tulikuwa wachache sana, tulikuwa sisi tuna mama hapo sana sana, hili grupu la Mbagala kwa chini ya Kanumba the Great, tuko Mbagala kwa usimamizi wa mwalimu wetu Thomas Steven Kanumba, tuko pale. Kwa hiyo mimi ni waombe wasanii, sisi tuko kule na hisi wengi hamtufahamu. Ina maana sasa tunahitaji ushirikiano wenu. Tuna shuti yani kama mabubu fulani hivi, lakini kumbe wakubwa mpo ambao mnastahili sisi kutupa support. Kwa hiyo tushirikiane kwa hili na lile. Sisi.
Wa alaikum salam.
Mimi sina maneno mengi ya kuongea. Kikubwa napenda kuwashukuru sana wote ambao mmeweza kufika hapa katika hii siku ya kumbukumbu ya ndugu yangu kipenzi Steven Charles Kanumba ambaye ni mwenzetu alitangulia mbele za haki miaka 13 sasa hivi. Na pia nawashukuru kwa sababu ni wachache ambao wanaweza kukumbuka na kuthamini siku ya mtu. Kwa hiyo mtu kuacha kazi zako kufika mpaka hapa kushirikiana na mama kiukweli ni kitu kikubwa sana. Na pia tunawashukuru pia watu ambao wanajitolea kwa hatua moja au nyingine kuweza kuwekeza, kuweza kuzidi kuipambania tasnia yetu ya filamu na kwa nyanja tofauti tofauti, ambao wameweza kufika hapa leo pia naweza kuwashukuru sana. Lakini kikubwa ambacho kipo jamani, tusimtupe mama. Mama ni mzazi wetu. Mama ni mzazi kama mtu mwingine aliye na mzazi wake nyumbani. Nadhani katika sisi wote tuliokuwepo hapa, mama anaumia zaidi ya sisi wote, kwa sababu kuna situation anapitia ambazo anatamani kama mzazi angekuwepo mwanangu, lakini pengine anatamani kama mzazi kuona angekuwa kama watoto wengine ambao wapo sasa hivi, lakini Mungu hakuweza kufikisha huku kote. Na pia mwanae pia alikuwa na ndoto kubwa tu, Kanumba alikuwa na ndoto kubwa ambazo alikuwa anahitaji kuzifikia, lakini kabla hajazifikia na kabla hajatimiza zikaweza kuwa ameweza kutangulia mbele za haki. Kwa hiyo tusimtupe mama jamani, tusitupe familia, tuweze kumpa ushirikiano wa hali na mali ili kusudi. Yaani si lazima uambiwe mama basi wewe mjali, useme bwana mimi napata 200 basi 100 kila siku nampekea mama. Hapana. Hata kiushauri tu, kimawazo, kumtembelea na kuweza kumweka karibu ni moja ya kumjali mama. Lakini pia natumai wote tuliokuwepo hapa, wengi asilimia kubwa ni wasanii na wote tunafanya sanaa zetu mbalimbali. Mimi napenda kuambia kwamba tusikate tamaa. Tusikate tamaa. Sanaa yako, maisha yako yako mikononi mwako. Ukijikatia tamaa ndio na wewe utakavyoondokea vile vile, yani utakavyojiachia na kila kitu. Usikate tamaa. Pambana, useme milango ilifunguliwa, mimi ni nani nisiende kupita ile milango na nikavuka zaidi na zaidi. Kesho kesho kutwa mimi ndo nikaongelewa nikiwa bado niko hapa duniani na mimi nikiwa ni kijana. Kwa hiyo natamani kila mtu afikishe ndoto zake. Natamani kila mtu afuate nyayo za Steven Kanumba na wasanii wengine waliokuwepo. Tusikatishane tamaa, endelea, kila mtu apambane, lakini kikubwa zaidi ya vyote tuendelee kumuenzi Steven Kanumba. Na kikubwa zaidi naweza nikasema kwamba sisi kama wasanii tufanyeni kitu ambacho miaka inaenda, sasa hivi ni miaka 13, lakini kuna mtoto wa miaka 15, 16 anasikia tu Steven Kanumba, hajui nini alikifanya. Kwa hiyo tunakoendea mbele tuweze kupata hata kama ni documentary au ni filamu ambayo imechezwa ikaweza kuishi miaka na miaka. Sio kila siku tutakuwepo kuelezea yale mema aliyoyafanya. Kwa hiyo akiwa anaangalia, nadhani hivyo ndio vitu ambavyo vinaishi zaidi, si ndio? Kwa hiyo mimi nadhani hilo kitu kitafanyiwa process kiweze kufanyika ili kiweze kuishi zaidi. Na nashukuru Mungu kama hivyo kampuni ya Kanumba The Great inaenda kuwepo hewani soon as possible. Kwa hiyo mengi yatafanyika makubwa tu kupitia hivyo, akishirikiana na kampuni zingine tofauti ambazo na sisi pia tuko nazo.
Na mimi pia Empire Lukoma na vitu vingine. Asanteni sana, sina mengi ya kuongea, nawashukuruni sana. Tuendelee kuwa na umoja.
Asante sana. Ikiwa ni siku ya kumbukizi ya miaka 13 tangu kufariki kwa marehemu Steven Charles Kanumba, lakini leo bwana tupo hapa makaburini Kinondoni, lakini tuko na kaka mkubwa hapa ambaye ametoka Marekani baada ya kuitikia wito huu wa siku ya maadhimisho kukumbuka miaka 13 ya tangu afariki Steven Kanumba. Nataka ajitambulishe hapa alafu tuende kupiga naye exclusive kidogo kwa kile ambacho ametuletea kwa siku ya leo. Habari?
Nzuri ndugu yangu.
Bana, hebu tuambie kwanza ilikuwaje mpaka leo umefika mahala hapa, na je, umeshawahi kufika kabla ya siku hii ya leo? Maanake nyuma huko katika maadhimisho yote yaliyopita.
Au kuja Kanumba Day kama hivi ndo mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza, okay?
Yeah, ila nimefika Tanzania mara kadhaa. Mama Kanumba ni mamangu kwa sasa hivi kwa yeah, mpaka tukubaliane kuanza kitu hichi hapa haijatokea ghafla.
Okay.
Ni muda mrefu tunazungumzia kitu hichi kabisa.
Okay.
Ndio.
Nini hasa kilikugusa mpaka ukasema kwamba unafika na unataka uirudishe upya Steven Kanumba, The Great Film?
Yeah. I mean, kwenye level nyingi Kanumba alikuwaga ndo movie za Tanzania. Na wengi wanaamini kabisa kifo cha Kanumba kiliondoka na movie za Tanzania kabisa.
Okay.
I'm pretty sure sasa hivi watu wengi wanafanya kazi nzuri Tanzania, si kama miaka michache iliyopita hapo nyuma, ila na hakika bado kuna vitu vingi ambavyo Kanumba the Great mpya itakuwa na uwezo kuviongeza kwenye industry ya Tanzania, na ndio kitu ambacho tunajaribu kufanya kabisa.
Okay.
Tunataka turudishe movies kwenye level ya Kanumba kabla Kanumba hajaondoka.
Yeah.
Yeah.
Unafikiri ni kitu gani ambacho Kanumba alikuwa anakifanya wengine hawakuweza kukifanya for all those years?
I mean, ni vigumu kidogo kupinpoint nini au kukiongea kiurahisi sasa hivi, ila kuna vitu vingi ambavyo ndugu yangu alikuwa akifanya. Kitu kikubwa zaidi ambacho naamini alikuwa akikifanya ambacho ndugu zetu wengi labda hawafanyi au hawajakifanya vizuri kama alikuwa akikifanya yeye, ilikuwa ni kujaribu kuitoa industry ya Tanzania nje ya Tanzania. Malengo yake makubwa ilikuwa ni kuhakikisha ndani ya miaka michache mbeleni hata Wamarekani wanaangalia movie za Tanzania kama tunavyoangalia movie zao.
Nje ya Tanzania. Okay.
So na ndo moja kati ya vitu ambavyo tunajaribu kuvifanya tena chini ya Kanumba the Great. Itachukua muda ndio, but tutafanya vitu hivyo siku moja. Ndio.
Okay. Tukiangalia katika industry ya film wakati Kanumba yupo, alifikia level ya kucheza na Ramsey Nouah kwenye Devil Kingdom ambayo ilimfungulia njia na alipata nafasi ya kwenda kucheza Marekani, lakini kabla hajaenda kucheza Marekani akafariki. Unadhani kuna hatua gani ambazo zimechukuliwa sasa kuhakikisha kwamba anafika watu wanafika kwenye level ile ambayo alikuwa amefika? Na wewe kama mwanzi au unataka kurudisha The Great Film, una hatua gani ambazo unataka uzichukue ili mradi kuhakikisha inarudi tena upya kwa nguvu?
I mean, kitu kikubwa zaidi ni kazi nzuri tu. Na hakika tukifanya kazi nzuri ambazo watu watakazozipenda, Wamarekani watatuona.
Kazi nzuri.
Wamarekani walipendaga kazi alizokuwa akizifanya Kanumba kipindi kile, ndio maana walikuja wakamchukua wakataka kufanya naye kazi.
Okay.
Na malengo yetu makubwa ni kuhakikisha tunafanya kazi kwenye level ambazo wakiziona wenyewe pia watufuate.
Watafurahi.
Ndio kazi za Marekani. Kazi zao ni kutafuta mambo mazuri yako wapi, wakiyaona wanakufuata. Wewe umetokea wapi? Wakipenda kazi zako tu utajikuta huko kule. Na ndio lengo ambalo tunalo kwa sasa hivi.
Mna programu yoyote ya kufanya uzinduzi upya, labda kama siku kubwa ambayo mtaileta The Great Film tena, hiyo siku ipo ama mtaanza kwa kuirudisha tena kwa kazi?
I mean, tutaanza na kazi kawaida, ila kuna kitu sherehe ambacho tunakiandaa. Itachukua muda kidogo, so sitawaambia tutakuwa ni tarehe ngapi leo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaviandaa mbeleni kuvifanya chini ya Kanumba ndio.
Okay. Sawa sawa sana. Umejisikiaje leo kufika hapa katika siku hii ya leo ya uzinduzi wa, amini kwa siku hii ya leo ya ukumbukizi ya miaka 13 ya Kanumba?
I mean, it's sad kumwona mama anavyomiaga muda mwingi tukiwa tupo hapa. At the same time nimefurahi kwa sababu nimeona watu wengi wamekuja kusupport. Ndugu zangu mmekuja hapa mnafanya interview, I'm very happy.
Yep.
So na hakika support hapa tunaiona, tutaendelea kuiona tunapofanya kazi zetu na ndoto zetu na ndoto za marehemu ndugu yetu Kanumba zitakuja kupitia tena kwa ajili ya support ambayo tuko nayo sasa hivi.
Yep. Na nikushukuru sana kwa muda wako na time yako, na sasa hivi tunaelekea kwenye kisinia, kwenye chakula cha mchana. Najua kitakuwa kizuri sana na kitakuwa kitamu sana. So kwa ajili ya kumwenzi Kanumba tunakwenda kwenye kisinia na chakula cha mchana. Hope utakuwepo mzee.
Yeah, ndo naondoka sasa hivi tunaelekea Asante sana ndugu yangu.
Bana twende. Bana tukielekea kwenye chakula cha mchana ya kumwenzi ndugu yetu Steven Kanumba, niko hapa na brother. Afu wa kujitambulisha jina. Ujitambulishe jina kwanza.
Amina anaitwa Emile Itabelo.
Okay.
Ukiniita Mila itakuwa imependeza.
Okay.
Ndio, Mkongomani, nimezaliwa Tanzania, kwa muda mwingi napendaga kujiita mimi Mtanzania pia, japokuwa I mean mimi Mtanzania, so to share.
Okay. Ni Mtanzania kwa sababu umezaliwa Tanzania.
Yeah, hapa ndio.
Bwana nikushukuru sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunahitaji tuone The Great Film inarudi kwa nguvu kubwa sana kama ambavyo alivyokuwa akiifanya mwenyewe.
Na ni vitu ambavyo naweza nikagaranti kabisa, si muda mrefu kazi za Kanumba kwenye level zile zilizokuwa nazo mtaziona.
Okay. Okay.
I mean, tuna kamera nzuri sasa hivi, so I'm pretty sure upande wa kamera vingine itakuwa ni nzuri zaidi, but yeah, story level mambo mengine yote yatakuwa kabisa kama Kanumba alikuwa akifanya kazi zake.
Safi sana. Good thing kabisa jamani. Thank you bro.
In short, ukiwa mmoja wa wale watu ambao wapendi kuangalia movie za Tanzania kwa sababu sijui mnazionea zilivyokuwa, I'm pretty sure tutarudisha tena kupenda movie za nyumbani kwetu si muda mrefu.
Jamani hilo limeisha. Jamani Bongo Movie, stay tuned jamani, The Great Film inarudi kwa kasi sana. Yeah, kwa kasi sana jamani. So mimi mwenyewe ni mpenzi sana wa Bongo Movie, Mswahilina, lakini pia vile vile kwa hili limenifurahisha sana. And hope itakuwa nzuri sana bro.
Asante sana ndugu yangu.
Thank you. Big bless.